Hivi Alex, kwa nini unanitia aibu we mtoto?
Nimekutia aibu kivipi mama?
Hivi kweli umekosa mwanamke kuoa hadi ukaamua kwenda kununua malaya?
Nani kakwambia kuwa mimi huwa naenda kununua malaya?
Mtaa mzima wanajua kuwa huwa unaenda kununua malaya. Kwa nini unafanya hivyo?
Mama, usisikilize maneno ya watu. Mimi sijawahi kabisa kwenda kununua malaya. Wananisingizia tu.
Bora wao wanakusingizia, kwa sababu nikigundua kuwa ni kweli unaenda kununua malaya, ujue nitakufukuza nyumbani kwangu.
Siku ukinikamata kwa ushahidi, nifukuze hata kama ni usiku wa manane, ila usije ukanifukuza kwa kufata maneno ya majirani.
Sawa, ila unatakiwa uoe ili watu waache kukuhisi vibaya.
Hata mimi pia nilikuwa nawaza hivyo kwa sababu nimeshachoka kuzushiwa. Ila tatizo ni kwamba siku hizi hakuna wanawake wa kuoa kabisa.
Usijali kuhusu hilo, kwa sababu mimi nina rafiki yangu, ana binti mwenye tabia nzuri na pia mzuri wa sura na umbo.
Mama bwana, mabinti wa rafiki zako wote nawajua na hakuna mwenye sura nzuri hata mmoja. Sasa huyo unayemsifia katoka wapi?
Huyu ninayemsifia hujawahi kumuona kwa sababu yeye na mama yake walikuwa wanaishi mkoani, ila kwa sasa mama yake amestaafu na wamerudi kuishi huku.
Basi mwambie aje kesho nimuone.
Sawa, ngoja nimpigie simu mama yake.
Halo.
Halo binti yangu, hujambo?
Sijambo mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, naomba umpe simu mama yako.
Mama katoka ila kaniachia simu yake. Kama una ujumbe wake we niambie tu, akirudi nitamfikishia.
Ujumbe nilikuwa nataka kumpa unakuhusu wewe.
Ni ujumbe gani huo?
Nilikuwa nataka kesho uje, kijana wangu akuone, maana nataka Mungu akijalia ninyi wawili muoane.
Sawa, hakuna shida mama, akija nitamwambia na akiniruhusu kesho nitakuja.
Sawa, karibu sana mwanangu.
Asante mama.
Tayari nimeshamwambia, kwa hiyo jiandae kumpokea mgeni kesho, maana najua mama yake hawezi kukataa.
Sawa mama.
Alex, huyu ndo yule msichana ninayetaka umuoe.
Eti nini?
Vipi, mbona umeshtuka?
Hivi msichana mzuri kama wewe, umekosa nini hadi ukaamua kujiuza?
Wala sijakosa chochote, ila ni starehe yangu tu kulala na wanaume wengi kwa siku.
Kuanzia asubuhi mpaka muda huu, umekutana kimwili na wanaume wangapi?
We naye una maswali mengi kama polisi. Hebu nipe changu nikupe unachokitaka upite hivi.
Mama, mimi siwezi kumuoa huyu binti.
Kwa nini?
Huyu binti ana tabia mbaya.
Kwani kakufanya nini mpaka unasema ana tabia mbaya?
Mi sitaki kuongea sana, ila we jua tu ana tabia mbaya.
Eti cha usiku, umemfanya nini mwanangu?
Mimi kabla sijaokoka nilikuwa ninajiuza na yeye alishawahi kuwa mteja wangu. Nahisi hiyo ndio sababu inomfanya anikatae.
Alex, kumbe ni kweli huwa unanunua malaya? Naomba ukachukua kila kilicho chako utoke nyumbani kwangu.
Oh no.